ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya 6, na hapa tutaanza kuzungumzia vigawanyo vya Husnul Khuluq. Kwanza kabisa, sehemu ambayo kwamba inayotakikaniwa zaidi na zaidi ni kwa mja awe atakuwa na tabia mzuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukakifupisha kigawanyo hichi kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ili mja awe atakuwa na tabia mzuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ni kule kuridhia kwake kutokamana na qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zenye kumfikia, awe atazipokea kwa moyo ambao kwamba ulioridhia na uliojawa na mahaba na mapenzi. Kwanza. Pili, awe ataridhia kutokamana na utaratibu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyomletea kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata maagizo yake na kukatazika na makatazo yake Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kujisalimisha mzima mzima na kujiepusha kutokamana na ushirikina mbalimbali na washirikina mbalimbali. Atakapo kufanya hivyo, wallahi atakuwa amejipamba na adabu kubwa kabisa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Je, natija ni gani? Allahu akbar! Mwenye kufanya hivyo natija yake ni gani? Ahibati fillah, natija yake yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi kutokamana na hadithi ya Anas, kwa sababu anapofanya hivyo ni kama kwamba anatangaza kwa Mola wake kuwa nimeridhia kuwa Mwenyezi Mungu ni Mola wangu. Kwa kule kuridhia kwake ndio akawa ni mwenye kufuata maagizo, natija yake inakuwa man radhiya falahu ridha, mwenye kuridhia naye ataridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ilivyokuja kwa Tirmidhi kutokana na hadithi ya Anas. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na tabia njema na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لن تستقيم حياتي.